Asabi, jambo la saba, masu rajuli almar'ata bishahawatin. Kwa makini hapo, nataka niulize swali hapo. Masu rajuli almar'ata bishahawatin, mwanamme kumgusa mwanamke kwa matamanio. Masu rajuli, mguso wa mwanamme, almar'ata, kumgusa mwanamke, bishahawatin, kwa matamanio. Pia kunatengua udhu, ukimgusa mwanamke kwa matamanio udhu wako umetenguka, kwa maana ikiwa bila ya matamanio udhu wako haujatenguka. Na hii ndivyokuwa ada ya Mtume, akitoka kwake anambusu mkewe, anatoka nda msikitini. Ni ada, sio kwamba pale matamanio, la, ni ada na ni sehemu ya kukurubisha ule upenzi na mafungamano mazuri ya ndoa. Masu rajuli almar'ata bishahwa, mguso wa mwanamme kumgusa mwanamke kwa matamanio. Swali langu liko hapa, akasema wala aks, na kinyume chake. Kinyume chake nini? Kinyume chake mwanamme kumgusa mwanamke bila matamanio, sio? Mwanamme kumgusa mwanamke kwa matamanio, udhu umetenguka. Mwanamme kumgusa mwanamke kwa matamanio, udhu umetenguka. Wala aksu, na kinyume chake. Na kinyume chake manake mwanamme kumgusa mwanamke pasi na matamanio, ndo kinyume hicho. Sema wewe Ramadhan Salim, kinyume chake ndo kipi? Mwanamke kumgusa mwanamme kwa matamanio ndio kinyume chake. Sasa bishahawati, sharti lile lile, kwa matamanio. Kwa hapa kamwelezea mwanamme kumgusa mwanamke, lakini wala aks, na kinyume vile vile mwanamke kumgusa mwanamme bishahwa, pia udhu unakuwa umetenguka. Masailu muhimma, wakati wetu ushafika. Nasemaje? Je, tuanze masailu muhimma au almashu ala alkhuffain? Haya masala haya yanaambatana na udhu, kisha tukishamaliza udhu, baada ya masala hayo tunaanza almashu ala alkhuffain. Tuamalize kabisa masala, kesho tuanze na mada mpya, sio udhu tena. Tuyamalize masala ili kesho tuanze mambo ya kupangusa juu ya hofu mbili. Masala haya inaambatana na huu udhu. Masailu muhimma yahsunu dhikruha, masala muhimu kuna kuwa uzuri kuyataja kwake. Masailu muhimma, masala muhimu, yahsunu dhikruha, kuna kuwa uzuri kuyataja kwake. Haya masala ni uzuri ayataje ili kukamilisha hii maudhui ya udhu, na tukishayasoma mtajua kwamba haya kweli muhimu. Almas'alatu alula, masala ya mwanzo, tuwe makini, haya yanawatatiza watu wengi haya masala. Almas'alatu alula, masala ya mwanzo, man tayaqqana taharata, yeyote atakayeyakinisha tahara, yeyote atakayepata yakini ya tahara kwamba mimi nina tohara, ana yakini hiyo. Washakka fil hadath, na akatia shaka kuhusu hadath. Washakka fil hadath, na akatia shaka kuhusu hadath. Je, ile tohara yangu ilitenguka, nishakuwa na hadath au sina hadath? Shaka iko kwenye hadath, sio kwenye tohara. Yeye ana yakini na tohara kwamba mimi ya dhuhuri nilichukua udhu nikaswali, ana yakini kwamba niliswali na tohara, sawa. Lakini saa 9 karibu na alasiri, sasa ana shaka ule udhu wangu wa dhuhuri ulitenguka au bado upo? Shaka iko kwenye hadathi, sawa. Mtu ambaye katia shaka kwenye hadathi, lakini ana yakini ya dhuhuri alikuwa na tohara, ana wasiwasi, je, ile tohara ipo haipo? Atafanyaje? Bana ala yaqin, atajengea juu ya yakini, atajenga msimamo juu ya yakini. Yakini yake ni ipi? Kwamba yeye alikuwa na tohara toka dhuhuri, hiyo ana yakini nalo. Kwa maukifu yake na msimamo wake ataujenga pale kwenye yakini yake kwamba mimi nilikuwa na tohara, kwa mpaka sasa tohara yangu ipo. Wa huwa tohara, nayo hiyo yakini ni tohara, ataingia alasiri kuswali, sababu ana yakini na tohara, ana shaka na hadath.
Sheria inamwambia bakia kwenye yakini yako kwamba wewe ulikuwa una tohara. Hii shaka ya hadath hii achana nayo, baki kwenye tohara yako ambayo una yakini nayo, ingia kwenye kuswali. Tumeelewana? Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, man tayaqana alhadatha, yeyote atakayeyakinisha hadath. Man tayaqana alhadatha, yule atakayeyakinisha hadath, anayakini kwamba mimi sikuwa na udhu. Washakka fi tahara, na akatia shaka kuhusu tahara, anajua kwamba mimi sikuwa na udhu, lakini nakumbuka sijui nilichukua udhu baadaye au sikuchukua udhu. Kabla ya hapo anayakini kwamba hakuwa na udhu, shaka yake sasa ipo kwenye tohara. Je, nilichukua udhu au sikuchukua udhu? Umeelewana? Yani kinyume na yale masala ya mwanzo. Masala ya mwanzo anayakini kwenye tohara, kisha akatia shaka kwenye hadath, udhu upo haupo, lakini mwanzo alikuwa anayakini anao. Masala ya pili ana shaka kuhusu tohara yake, lakini anayakini kwamba kabla hapo hakuwa na udhu. Sawa, anaambia bana ala alyaqin, atajenga msimamo juu ya yakini. Yakini ni nini? Yakini alikuwa hana udhu anajua, lakini je, nilichukua sikuchukua tena? Atajenga msimamo kwenye yakini kwamba wewe huna udhu. Wa huwa alhadathu, nayo ni ile hadath, faliyatatahhar, basi na ajitoharishe, sababu yakini yake hana udhu, shaka iko kwenye tohara. Kweli sikuwa na udhu, lakini nilikuwa udhu sikuchukua. Hii shaka naomba achana nayo, rudi kule kwenye yakini kwamba hukuwa na udhu, chukua udhu ukaswali. Tumeelewana? Masala haya yapo kwenye vitabu vya fiqh na wanachuoni wameyatolea maelezo, na al-Imamu As-Saadi katika Al-Qawaid al-Fiqhiyya ameweka ubeti mzuri kabisa akielezea masala haya, anasema watarji'u al-ahkamu liliyaqini fala yuzilu shakku liliyaqini, na zitarudi hukumu zote kwenye yakini, hukumu zote zinarudi kwenye yakini, na shaka haiondoshi yakini. Ukishakuwa na yakini kisha kuna jambo jengine linaenda kinyume na hili lenye yakini, lakini hili jengine walitilia wasiwasi tu, basi wewe rejesha hukumu yako kwenye hii yakini. Hili ulotilia wasiwasi achana nalo, wewe rudi hapa kwenye yakini, fanyia kazi yakini yako. Watarji'u al-ahkamu liliyaqini fala yuzilu shakku liliyaqini, hukumu zote zitarudi kwenye yakini na shaka haiwezi kuondosha yakini. Ndio pale wanachuoni wakika kaida, alyaqinu la yazulu bishaki, yakini ya mtu haiondoki kwa mashaka. Kaa pale kwenye yakini, haya mashaka na wasiwasi haya achana nayo. Almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu, baulu ma, mkojo wa mnyama ambaye, baulu ma, mkojo wa mnyama ambaye yukalu lahmuhu, huliwa nyama yake, wa rauthuhu, na kinyesi chake, wa maniyul adamiyi, na manii ya mwanadamu, tahirun, ni tohara. Kaida yochukua mkojo wa mnyama ambaye huliwa nyama yake ni tohara, kinyesi cha mnyama ambaye huliwa nyama yake ni tohara, manii ya mwanadamu ni tohara. Ndio maana maneno haya bauluma, mkojo wa mnyama ambaye yukalu lahmuhu, huliwa nyama yake mnyama huyo, wa rauthuhu, na kinyesi cha mnyama huyo, wa maniyul adami, na manii ya mwanadamu, tahirun, vyote hivyo ni tohara, sio najis. Umepita sehemu umekanyaga mavi ya ng'ombe, kinyesi chake ni tohara. Au mtoto kakurushia mkojo wa ng'ombe, baulu, sawa, mkojo wake ni tahir. Lakini ukanyaga mavi ya mbwa, mtu akikanyaga kinyesi cha mbwa cha mnyama asiyeliwa, ataondosha ile najis, ataondosha ile najis. Au manii ya mwanadamu, Ni tahir. Mania mwanadamu ni tahir, lakini anayetokwa na manii hayo anatakiwa akaoge josho kubwa, lakini yale manii yenyewe manii inakuwa ni tohara. Na ndio maana Mtume alikuwa akiyawacha wakati mwingine kwenye nguo yake. Aisha akisema kwamba alikuwa mimi nayasugua manii kwenye nguo ya Mtume hali ya kuwa yamekauka. Mtume anapokuwa anataka kwenda msikitini, ye Aisha anasikia aibu, anayakwangua yale manii kwa kucha yake, ili Mtume akivaa isionekane athari ya manii. Na Mtume alikuwa hapuuzii najis, kwamba kaingia najis haiwache, akipuuzia ujue si najis. Sawa. Kwa maniyul adami, manii ya mwanadamu tahir. Almas'alatu rabi'a, naondoka hapo Mas'ala ya nne, almas'alatu arrabi'a, mas'ala ya nne, idha shakka almuslimu fi taharati ma'in au najasatihi, atakapotia shaka muislamu kuhusu tohara ya maji au najasatihi, au unajisi wake hayo maji. Muislamu kayatilia shaka maji, je, yako tohara au yamenajisika? Sawa, ana shaka na hayo maji. Bana ala liyaqini, atajengea juu ya yakini. Yakini ndio ipi sasa? Anasema wa huwa, nayo hiyo yakini, anna al-asla fil ashyai at-taharatu, kwamba asili katika vitu ni utohara. Anna al-asla fil ashyai at-taharatu, asili katika vitu ni utohara. Wewe una wasiwasi, je, haya maji yamenajisika au yako tohara? Naambiwa al-aslu fil ashyai at-tahara, asli katika vitu ni utohara. Chukua hayo maji, chukua udhu wako, nenda ukaswali. Ndio asli katika vitu. Na ndio maana al-Imamu Saadi katika Al-Qawaid al-Fiqhiyya anasema wal aslu fi miyahina at-tahara wal ardh wath-thiyab wal hijara. Wal aslu fi miyahina at-tahara wal ardhi wath-thiyabi wal hijara, na asli katika maji yetu ni tohara. Hiyo ndo asli. Kwa ile shaka ile achana nayo, bakia kwenye asili. Asli maji ni tohara mpaka utakapopata yakini kwamba kweli haya maji yamenajisika, hapo ndo utayawacha. Lakini ni shaka tu, je, yamenajisika au hayajanajisika? Bakia katika yakini. Yakini, al-aslu fil ashyai at-tahara, asli katika vitu vyote ni utohara. Almas'alatu alkhamisa, mas'ala ya tano, idha ishtabaha ma'u tahirun, idha ishtabaha ma'un tahirun, pindi atakapotatiza maji tohara. Idha ishtabaha, pindi atakapotatiza ma'un tahirun, maji yaliyo tohara, binajisin, na maji yaliyonajisika, ay bima'in najisin, kwa maji yaliyonajisika. Umetatizika, maji haya au haya, yepi tohara yepi najis? Una uhakika kuna moja hapa ni tohara, moja ni najis, lakini umeshatatizika, hujui ni yepi. Je, ni haya au haya? Wewe unajua kwamba hapa kuna maji yamenajisika na kuna maji mengine yako safi, ni yepi katika haya? Hujui. Idha ishtabaha ma'un tahirun binajisin, pindi mtu atakapotatizika, pindi atakapotatiza maji yaliyotohara kwa maji yaliyonajisika, hayajulikani yepi najis yepi tohara. Taharra, atatafuta usawa. Huyo ambaye ametatizika, Taharra, atatafuta usawa. Thumma tawaddaa, kisha atachukua udhu. Kwa maana atajitahidi kukumbuka, kuangalia viashiria mpaka yajue kwamba haya hapa ndio safi, haya na haya na najis. Atajitahidi kwa kila njia mpaka yagundue. Thumma tawaddaa, kisha atatawadha kwa yale ambayo yamemdhihirikia kwamba haya ndiyo tohara. Sio nachukua yoyote tu, la. Taharra, atatafuta usawa kwanza, ajitahidi.
Kuangalia viashiria na alama kama harufu, rangi, mpaka dhana yake iende kwenye maji ya aina moja kwamba haya ndo tohara, haya siyo, atayatumia yale yaliyo tohara. Ikiwa atatumia tu yoyote bila ya kufanya jitihadi, haitafaa, haikubaliki, kwa sababu yashamtatiza. Lazima atumie jitihadi kwanza ili ajue yepi ni maji safi. Swali, je, ikiwa pamoja na kujitahidi pia hajagundua inakuwaje? Pamoja na kujitahidi nusu saa nzima, fikiria, angalia alama, harufu, rangi, bado hajagundua chochote, anafanyaje? Nasema maneno madogo ya Imamu Nawawi hapa ya kufungia sasa. Al-Imamu Nawawi ana maneno hapa, anasema walau ishtabaha ma'un tahirun binajisin, ibara kama iliyokuja kwenye kitabu chetu, lau yalitatiza maji yaliyotohara na maji yaliyonajisika, ijtahada, mtu atajitahidi, kwa maana ndo atatafuta ule usawa ule, watatahara bima dhanna taharatahu, na atajitoharisha kwa yale maji ambayo dhana yake imeadhania maji hayo. Atajitahidi mpaka kwamba dhana yake itampelekea haya hapa, atajitoharisha kwa hayo. Sawa. Waqila, na panasemwa in qadara ala tahirin biyaqinin, ikiwa ataweza kuyajua yaliyotohara kwa yakini kabisa, fala, hakuna kujitahidi. Ushajua kwa ndo haya, jitihada ya nini sasa? Hatojitahidi. Asema wal a'ma, na yule aliye kipofu, kabasirin, ni kama mtu mwenye kuona, fil adhari, katika kauli iliyokuwa adhari. Hata kama wewe ni kipofu, mimi kipofu sioni, niacheni tu nichukue yote, la, hukumu yako kama mtu mwenye kuona, na wewe ujitahidi mpaka ugundue na upofu wako upate yakini au dhana kwamba ni haya hapa. Hata kama huyaoni, kuna alama nyingine za kukufanya wewe ujue, kunusa, kuhisi, kuuliza. Hata kama ni kipofu, hukumu yako kama mtu mwenye macho. Kisha akasema Mnawawi, au maun wa baulun, au yalitatiza maji na mkojo, lam yajtahid ala sahihi, hapo hakuna kujitahidi kwa kauli sahihi. Sio maji na maji yalionajisika na ambayo yako tohara, sasa maji na mkojo, lam yajtahid ala sahih, hatojitahidi kwa kauli sahihi. Atafanyaje sasa? Bali yukhlatani, bali yatachanganywa pamoja, thumma tayammama, kisha yule mtu atatayammama. Maji na mkojo, haujui mkojo upi maji ni yepi, kajitahidi lakini bado mkojo upi na maji yepi, atachanganya pamoja. Ishamtatiza, aanze kutafuta alama. Na wakati ashakutatiza hapa, acha jitihadi, yachanganye pamoja. Baada ya kuyachanganya itakuwa yote sasa hayafai, utatayamam, utaenda kuswali, sababu wewe umetatizika, ni haya au ni haya. Unaomba usijitahidi. Kama utata wako ni mkojo na maji, hamna kujitahidi. Ni maji na maji ndio kuna jitihadi, si mkojo na maji. Ikiwa mkojo na maji yachanganye pamoja, ukishachanganya tayari yashachanganyika na najis, hayafai yote, utatayamam, utaenda kuswali. Au wamau wardin, au maji na maji ya marashi, maji ya waridi, hajui yepi ya marashi, yepi ambayo hayana marashi. Anaambiwa tawaddaa bikulli marratan, atachukua udhu kwa kila aina moja ya maji kati hizo aina mbili, mara moja tu. Atachukua udhu maji ya marashi, atachukua udhu na haya, si hayajui kwamba yepi ana marashi, yepi hayana marashi. Anaambiwa chukua udhu kwa maji haya, chukua udhu kwa maji haya. Wakila, na panasemwa lahu lijtihadi, atajitahidi vile vile. Nafahamu tumetoka kule, limetatizika maji na maji ya najis, kisha maji na mkojo, kisha maji na maji ya marashi, hukumu zake tofauti, sije ukajichanganya eh? Kisha anasema wa idha staamala Ma dhannahu araka al-akhar, na atakapoyatumia yale ambayo dhana yake imeenda huko, araka al-akhar, atayamwaga yale mengine ambayo dhana yake haikwenda huko. Na maji haya na maji haya, nikajitahidi nikagundua kwa dhana yangu naona ni haya, nikishajua tu ni haya haya natakiwa niyamwage hapo hapo, ili yabaki haya ambayo dhana yangu imeenda huko, nichukue tohara. Sasa ikiwa hajayamwaga, ndo anasema hapa fa in tarakahu, ikiwa atayaacha hayo maji ambayo yeye hakuyadhania akayaacha, wataghayyara dhannuhu, na ikabadilika ile dhana yake sasa, kwamba haya kayajua ni haya, baadaye akaja akajua ni haya, alitakiwa haya yamwage, lakini kayawacha, baadaye dhana ikatoka huku ikaja huku, anaambiwa lam ya'mal bithani ala nas, hatofanyia kazi ile dhana ya pili twendapo juu ya nas. Hii dhana ya pili hii hutoifanyia kazi, utabaki kule kule kwenye dhana ya mwanzo, hata kama ishabadilika, sheria inakurejesha kule kule. Yale uliodhania mwanzo ndio hayo hayo, usende kwenye haya dhana ya pili. Bali yatayammamu bila i'adatin fil asahi. Kisha akasema Al-Imamu An-Nawawi, walau akhbarahu bitanajjusihi maqbulu riwaya, lao atatokea mtu akampa habari yeye huyo mtu unajisi wake hayo maji, mtu ambaye anakubaliwa riwaya zake kwamba hayo maji unachukulia udhu hayo na najisi hayo, wabayana sababu, na akambainishia sababu, kwa sababu kadha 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 yana najisi hayo. Mtu ambaye anakubaliwa riwaya zake thika, au kana faqihan, au akawa mtu ni mwenye kujua fikihi, muwafikan, mwenye kuwafikiana na madhhabu ya kishafi, i'tamadahu, huyo atamtegemea, atafuata kauli yake kwamba haya kweli yana najisi, atachukua mengine. Wallahu a'lam. Masala tumeyafahamu, taondokea almashu ala alkhuffain.